Na muda mchache baada ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta kuweza kutoa lalama zake kuhusiana na kutoahirishwa kwa tarehe ya uchaguzi, upande wa NASA pia ulikuwa na hichi cha kusema.
Leo Uhuru ametoa matamshi mabaya sana kwa mahakama. Ni kama kutisha mahakama. I want to tell Uhuru there is nobody above the law in Kenya. Even Uhuru is under the law. Kila mtu uko chini ya sheria.
Rais Uhuru amesema ya kwamba sisi tunaogopa kura. Tena amesema ya kwamba tumeenda mahakamani ili kuvuruga mambo ya kura. Wewe Rais Uhuru, wacha nikwambie, lazima uheshimu mahakama. If you are satisfied with any decision of the court, the avenue of dissatisfaction is appeal, not condemning the judiciary.
Wiki ile ya mwisho, yani kuanzia 1st of August kuelekea 8th of August, tafadhali wacha kusema unaenda safari kutoka karibu na kituo chako. That week tunataka kila mtu awe karibu na polling station yake. Ukisema tunaenda safari nitarudi baada ya siku 3, ukienda Nairobi ama ukienda pahali pengine, hata ukienda Ingo na wewe umejiandikisha hapa, nauli ya transport itakuwa ghali, hautarudi kupiga kura na kura ya NASA itakuwa imepotea.
Nimesikia hapa wamekuja na mchele nusu kilo. Mimi naambia huo mchele kwanza muangalie vizuri, ni mchele wa plastic. Ni mchele wa nini? Plastic. Si namna hiyo? Na alafu nasema, nasikia huku Kilifi wamezoea kuja. Mimi naambia wana Jubilee, mukija hapa hamuna tofauti kama mtalii mwingine yoyote kutoka Italy, Germany, Switzerland na wapi huko. Njoni hapa mumwage pesa zenu, wana Malindi wataziramba na kura hampati.
Tumesema kwa upande wa elimu, tukishika mwezi ujao, that is not if but when we take over next month. When we take over, elimu kuanzia nursery hadi form 4 itakuwa bure bila karo yoyote.
Kabla ya siku 100 kuisha, tutakuwa tumeteremsha gharama ya maisha kutoka ilivyo sasa mpaka chini.